Unajua ile mechi ya 2-2 ile, yaani ile mechi ilinyuma kinoma, ilinyuma sana, kwa sababu unajua sisi si sana sana sisi wachezaji wengi tulikuwa akili zetu zilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Kipindi kile tulikuwa naogopa, hata mimi naogopa nisiumie, nikuwe vizuri kimataifa, kwa sababu tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa nakitaka, na tunaangalia kwenye ligi tuko vizuri, hakuna mtu ambayo anaweza kuwa au tutue wa pili au watatu, yani ilikuwa impossible, unaelewa. Sasa sisi nguvu zote tulikuwa nazihamishia kimataifa.
Yeah.
Bana, tukakutana na chuma, nakwambia mechi mbili, niliumia sana. Ndio nikaangalia se bwana, nakwambia tulikuwa na hali mbaya sana. Tumeenda kucheza Nigeria, ile mechi ya Rivers City tulikuwa na hali mbaya sana. Tumerudi kambini, yani hakuna mtu ambaye yuko sawa, kwa sababu unajua dabi, tuachane kwanza na sifa mashabiki na sisi kama wachezaji, mechi ambayo tunakuwa tunapata bonus nyingi, unaelewa?
Yeah.
Yes. Mechi kama zile ndio mechi ambayo lazima nicheze vizuri, tushinde, tuchukue pointi 3, na mwisho wa siku nachukua pesa nikamfukoni, au sio mwanangu?
Hapo nyingine.
Sasa
Alafu hata tuchukue makombe yote, la yale makombe tumpige huyu. Ana mdomo huyu. Hey. Yaani ndo la inakujaga hapo.
ndio hivyo. Unajua raha kama unampiga mpinzani wako na unachukua makombe, yani furaha kubwa sana, unaelewa? Ndio maana baadaye wao wakaanza kutamba, tuliwapiga, tuliwakanda mbili, hata mkichukua makombe tumewachia, lakini sisi tuliwakanda, unaona. Lakini sasa kama tuliwakanda na sisi na tumechukua makombe, ilitoka vizuri sana sana zaidi.
Ila this time na tuna matumaini makubwa sana. Kikosi kipo poa sana. Za habari za huko zaidi, lakini kakaangu unaendeleaje huko kwenye katika piramidi? Si fresh?
Yaani, wewe, maana sana, yaani ukiangalia video zako nini, haichekesha sana. Niko fresh tu mwanangu, tunapambana na maisha, tunaelewa tu mpira una mambo mengi, tunapambana pambana tu, lakini Mungu anasaidia, mambo inaenda sawa.
Huko umesikia Mayele. Huko lugha na chakula. Lugha na chakula, lugha tayari usha adapt. Na chakula vipi? Yaani mimi najua changamoto ya haya mataifa huu ukanda sijui manchi haya ni mavyakula na lugha. Vitu vingine hivi vya mpira hivi tayari una experience navyo. Lugha na chakula. Usha adapt.
Chakula kwanza shida, alafu lugha na Kiarabu kigumu sana, kigumu sana. Nakwambia mimi nakuwa tu kimya tu, hata mazoezini niko kimya tu, nawaangalia tu, lakini kuna wachezaji wawili na kiongozi mmoja wa Kifaransa.
Yeah.
Sasa kama kuna chochote kocha anataka kuniambia, yule anaenda namwambia yule, yule anakuwa ananiambia kwa Kifaransa. Basi wengine siongeage nao, tutaongea lugha gani? Tunacheza tu hivi hivyo bana, tutafanyaje?
Yaani kuongea lugha ya kimpira zaidi.
Nakwambia. Kiingereza kenyewe kidogo.
Kiingereza kama cha Shobameti.
Ka Kiingereza kama cha Kibwana Shomari nakwambia.
Mayele, Mayele, give me ball, give me. Here, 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 here. Hey, jamani, here, here tena.
Madako yako. Bwana, mbona
Madako yako, go. Basi sawa kakaangu, mimi nikushukuru. Thanks for your time. I really appreciate you and you know.
nataka nikuulize kitu. Nimeona umepost kwenye Instagram yako, umepost nyimbo mpya ya Yanga. Sasa mpaka unitaje bwana?
Ile amna, ile sio nyimbo yangu kakaangu. Ile nyimbo ni ya msanii mmoja hivi. Anafanya vizuri lakini ameona apitie kwangu ili nyimbo kwa sehemu ipate airtime. Kwa hiyo nimepata pesa ya promotion, nimeifanya challenge TikTok na Insta. Sijaimba mimi, ameimba kijana mmoja hivi anaitwa G nini sijui, G Engo kitu kama hicho.
Sasa wewe ni icon wetu, wewe ni icon wetu. Sisi wewe, yani sisi hatuna migogoro na wewe, yani tunakukubali. Yani wewe hata useme urudi sasa hivi hapa usijufu sijui nini, yani hatu. Sitaki hata kuongea sana mimi.
Au sio? Bwana, sisi huku Waarabu hawalali usiku, na mimi nishakuwa kama Mwarabu, usingizi napata saa 9, saa 10 nalala mchana tu, usiku ule usingizi
Umepishana masaa mangapi? Sisi huku saa 5 dakika 23.
ni sali moja tu huku saa 5.
Sisi huku saa 5 dakika 23, sisi huku usiku.
Huku saa 4, saa 4, saa 4, saa 3, saa 4, yeah.
Au? Huko ni saa 4. Okay, sawa. Sawa.
Bwana, mimi nakuacha uenjoy, nakuacha uenjoy bwana.
Basi sawa kakangu, wewe enjoy.